Ai, hapana, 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 hapana. Eh? Hii nayo leo, hii nayo nimeipinga bana. Nimeikataa kuikataa bana. Hmm? Yaani wahenga, wahenga, wahenga wa Kiswahili nimewaita mara ngapi bana, eh? Nyinyi wahenga wa Kiswahili ni kama mlikuwanga na shida mahali. Nyinyi wazee wa kutunga maneno ya Kiswahili bana, nyinyi kuna mahali akili yenu haikuwanga inaenda vizuri bana. Hmm? Yaani nyinyi wahenga niwaulize, hmm? Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinawafanya mkuwe wezi wa kuibia wazungu maneno yao bana? Hmm? Ni kitu gani hicho ambacho kilikuwa kinawafanya nyinyi mwanze kuibia wazungu maneno ya kizungu bana, alafu mnaanza kupachika kwa maneno yenu ya Kiswahili mkiunda maneno ya Kiswahili bana? Hmm? Sasa nyinyi wahenga, ni kitu gani hicho ambacho jina God huanga linatafuta kwa neno godoro? Hmm? Hili jina God, eh? Ni kitu gani hilo jina God huanga linatafuta kwa neno godoro? Hapa jina God ni jina la kizungu, eh? Hili ni neno la kizungu ambalo linamaanisha muumba. Hmm? God ni muumba. Hilo jina lake linatafutanga nini kwa neno godoro? Maana godoro kwa kizungu huanga tunaita mattress. Eh? Hebu tuambie, eh? Ni kwa nini mkaona tu neno God ama jina God ndio litaweza kufiti kwa neno godoro ama ndio litaweza kutumika kutengeneza neno godoro? Mbona mkuona jina lingine bana? Hmm? Nyinyi wahenga ni kama mlikuwanga na kasoro mahali. Hebu mtuambie ni kitu gani hicho ambacho jina God, hmm? Huanga linatafuta kwa neno godoro. Ai, najua maneno mengine bana tufai tu kutumia tumia hivi bila kujua mahali yametoka na ile maana ambayo hayo maneno yamebeba bana, eh? Ai.